Yaani bado nipo mahakamani, mjomba kashaingia Dar es Salaam. Kakodiwa na fona ukoo. Na alipo kwenye gari anaongea anasema, yaani mimi nimetumwa na familia, nimeaminiwa na mizimu imeniamini nije huku. Sasa wala wako ulete ujinga. Kwa hiyo wakati sasa nafika sasa najiuliza polisi wale ilibidi wabaki, ninakuja mimi na nani na mjomba wangu. Ile sauti inaniambia ukifika Morogoro stendi shuka. Sasa nakumbuka basi nilolipanda mimi ni basi la moja kwa moja alipitia wapi? Stendi. Lenyewe waga mara nyingi likifika linapitiliza moja kwa moja hadi linafika tu wapi? Linafika ni basi la Kidinilo. Linanyoshaga tu moja kwa moja. Cha ajabu siku likaingia stendi. Kufika stendi nasikia ile sauti inaniambia nyanyuka ondoka. Hawezi amini, nafika pale namwangalia mjomba wangu amelala. Yaani amelala usingizi, namwamsha mjomba, mjomba. Yesu sauti inaniambia ondoka. Nimetoka nje ya gari na begi langu. Sielewi sasa naenda wapi. Kibaha na nyumba, kila kitu nimeharibiwa. Yaani mpaka TV natamani, yani nilipasuliwa kila kitu, bora hata wangegawa, ningesema vile vitu viligawa sadaka. Sasa anasema naenda wapi? Pale kiukweli mpaka nashuka nje ya gari nasubiri mjomba bado atashuka. Ile sauti bado inalazimisha ondoka mahali hapa. Nikarudi tena kwenye gari nakuta mjomba amelala. Nikatoka nje, ilibidi niondoke. Ndio nikaondoka sasa, kukawa kuna sauti inanielekeza niondoke, ndio mpaka nafika mahali hapa. Mpaka nikafika mahali hapa ndio nikapokelewa. Lakini yote ya yote ni labda nirudi nyuma kidogo. Katika mitihani yote nilikuwa naipitia, la kikubwa nilikuwa napitia vita mbili. Kwetu sisi mambo ya mizimu na matambiko anataka ni yani hawataki mambo ya uchungaji, na upande wa mke wangu mizimu ya nyoka nayo haitaki mtoto wao aolewe na mchungaji. Kwa nilikuwa napitia yani wakati mgumu sana. Na labda niseme kitu kimoja hapo mwanzo ambapo nilikuwa sijakisidani, wakati namuoa mke wangu nyakati za mwanzo, sasa baada ya kumfahamu, yani uliwezi kukaa naye hivi, ni wabaridi mfano hakuna. Yani ni wabaridi mpaka unastuka. Yani yeye joto kwake ni issue. Joto au jasho kuliona ni issue. Ni wabaridi. Na ana uwezo, alikuwa na uwezo wa kukaa hivi, unaona mpaka macho yamebadilika rangi, yani unaona gorori ya katikati imebadilika, sio yeye. Wakati huo bado anatembea na vazi hilo, yani bado roho za nyoka sasa bado zinamfuata. Alikuwa anaweza kabadilika. Yani macho kabisa, macho sio, yani macho ambayo ya mng'ao, ushaona macho ya mzungu eh? Macho yale ya mng'ao anabadilika. Dakika mbili yuko sawa. Nilikuwa napitia wakati mgumu sana. Ipo siku, kuna siku moja labda hapo mwanzo nilikuwa sikueleza, ile siku mke wangu alikuwa ametoka kidogo. Sasa nilikuwa niko ndani, mama mwenye nyumba akabeba maji aende akaoge. Anaingia chooni kuoga, Kibaha hapo hapo nyuma kidogo narudi.
Hapo Kibaha.
Anaingia kule bafuni kuoga. Wakati anaoga, anamaliza kuoga anataka atoke, kuna nyoka anamzuia. Nao nyoka, una nyoka fulani anaitwa koboko. Nyoka ambao ndio wanatumiwa kule ukweni kwangu. Yaani kule ukweni kwa kweli ukienda ndugu yangu usikufichi. Yaani kukutana na nyoka anaota jua ni kawaida. Lakini sasa ukienda upige simu, jamani nakuja, ndo akusubiri. Lakini ole wako uombe. Sasa na mimi nilikuwa ni mwoga wa nyoka kipindi hicho, hapo ilikuwa mwaka jana mwezi wa 8 nilivyoenda nilikuwa bado mwoga mwoga sana wale nyoka. Sasa hivi nimeshakuwa jasiri kwa sababu nimekutana nao wengi sana. Yule mama anataka kutoka na kutana na nyoka, amemsimamia kichwa hivi. Akitaka aende hivi anaenda hivi. Akienda hivi na yule nyoka anaenda hivi. Yule mama sasa, mama mwenye nyumba alikuwa ni mchawi. Pale yani kilichomsaidia ni ule uchawi wake. Mama mwenye nyumba alitoka kule bafuni hana nguo, anapiga kelele. Kuna nyoka mkubwa sana chooni. Sasa wakati huo mke wangu aliondoka, kumbe yule nyoka alitumwa chooni amsubiri mke wangu mimi ili akiingia kule amgonge. Sasa saa ambayo anakuja mke wangu mimi, akaingia wapi? Akaenda moja, akatoka, akafika nyumbani, akabadilisha nguo, akaenda akasema niende wapi? Bafuni. Sasa yule nyoka alivyomuona yule sasa mke wangu akasema, "Hey, huyu si ndio yule aliyekuwa mfalme nani malikia wetu?" Kwa sababu sio kwamba mke wangu alikuwa ni malikia, sio kwamba malikia ile malikia jina. Kwa sababu yani marehemu chifu babu yao hajafa muda mrefu, amekufa juzi juzi tu hapa. Amezikwa na wanawake wawili wazima wazima. Huyo chifu mwenyewe anasema hawa ni wa kumsindikiza. Wanawake hawa mabinti, sio wanawake, vibinti viwili vimezikwa vizima vizima, vinamsindikiza. Ni mambo ambayo yapo mpaka leo, yani mpaka leo ni mambo ambayo yanaendelea huko. Sasa ni kitu ambacho uchawi wao upo, ni uchawi wa live. Na alikuwa anaongoza ibada yeye, wanaenda msituni usiku, wanaongozana na nyoka. Yani mke wangu yuko mbele, ilo joka la ukoo liko kushoto, kweli na wanaongozana, wanaenda kufanya ibada. Kule nyoka akifika anapanda kwenye madhabahu na wao wanampa sadaka, alafu anarudi naye nyumbani. Akiamua kubebwa kwenye sanduku sawa, sanduku inabebwa kama jeneza huyo nyoka. Akiamua kutembea anatembea. Akisema ingia kwenye sanduku, akigoma anatembea mwenyewe. Na watu hawashangai, iko kijiji kipo Tabora Nzega, unaingia huko ndani ndani kidogo. Sasa kile kitendo alivyoingia, ona yule huyu anaingia, huyu ndio alikuwa bosi wetu. Yule nyoka alikimbia mbio sana, kwa sababu yule nyoka aliulizwa kwamba kuna mtu utaenda unatakiwa kazi yako umzuru. Alivyoona kumbe huyu ndo alikuwa malikia wetu, huyu ndo malikia wetu. Sasa hivi ameshakuwa na nguvu nyingine, anatupiga sisi. Akajua sasa kama kipindi kile alikuwa na uwezo wa kutua. Ni kweli mke wangu kipindi hicho, yani katika maisha yangu nyoka hajawahi kuingia ndani kwetu sisi, toka nimemjua mpaka leo nyoka hajawahi kuingia ndani. Alikuwa na siku moja tukakutana na bonge la joka njiani, akamfanya hivi, nyoka aliondoka. Kipindi hicho bado tuko tunapitia misukosuko ya uchumba, tupo tu tunatembea njiani, tulikuwa tunatoka sehemu fulani tunaenda sehemu fulani, tukutana na nyoka akamfanya hivi, akaondoka. Yaani alikuwa akimnyoshia kidole nyoka anageuza njia. Sasa hiyo siku yule nyoka alivyomuona akatimua mbio, akalala mbele. Sasa kumbe nyuma yake kuna bonge la joka lilo inaitwa joka mtu, ni kigogo cha wa Kigongo Tabora. Wachawi wa Tabora wanaishi, watu wanaoishi vijiji vya Bukene Bukene huko wanafahamu. Hilo joka linaweza likala kuku, likala mbuzi, piga panga na wewe alikatiki. Ni joka mtu, ni joka mama, tuseme kama nilikuwa ni chifu la mji, ni joka. Ghafla sikufichi mtumishi wa Mungu Anko Sami, nilikuwa niko kanisa, yani katikati kama hapa. Yule nyoka alinizingira, mimi nilikuwa nimelala, sijui huko nje sasa kinachoendelea. Nimelala, nyoka alinizingira, alafu kichwa cha mtu kimekaa kinaniangalia hivi. Sasa uzuri wake nishakuwa jasiri wa majoka. Yaani kichwa ni mtu lakini mwili ni joka. Unaweza kuona ni story lakini ikikutokea, haki ya Mungu, hata kama ni mtumishi, kama umeona act wewe ni mtumishi, haki ya Mungu sio nasema shetani nipo tayari kukusujudia. Alinizunguka, alizunguka japo alikuwa hana uwezo, akinigusa anapigwa shoti, lakini aliweka mdomo hivi. Akasema leo nakumaliza. Haiwezekani umemtoa malkia wetu.
Anaongea.
Anaongea. Kwa sababu ni Kiswahili kabisa, ni kichwa cha mtu. Na yani hapa mikono hii ni mtu, kasoro kuja chini ndio nyoka. Na ana uwezo wa kujibadilisha akawa na miguu. Naweza akabadilika akawa asiwe na kichwa wala mikono. Lakini anaweza akafika mahali akawa na kichwa tupu au ni mikono tupu. Jina lake limenitoka kidogo, lakini nilikuwa namfahamu jina lake. Yaani huyo mtu sasa, huyo mtu lijibaba hilo, yani niseme ni mtu mzima. Akataka anibane, nikasema sasa sikiliza, kama ni kweli najua wewe ndo chifu wa majoka. Najua kama nimeweza kumpokonya malikia, najua wewe na wewe utakuwa ni mfalme huko, leo lazima nikumalize. Kweli mtumishi wa Mungu, yani alikuwa na mikono na kichwa, ndio ninachoshukuru Mungu, lakini yani kama alipigwa upofu wa kuja na umbile lile la nyoka. Nilivyokuwa napata ujasiri kichwa, si nilikuwa nakiona cha mtu. Kwa hiyo tulipigana loba. Yaani alikuwa ananipiga, alinikaba, anatumia sasa ule mkia ni mkubwa kwa anashindwa ile mimi natumia ile fire ya Yesu. Natumia fire ya Yesu. Kwa hiyo ikiwa akinibana na mkia wake mimi anashindwa, anapigwa shoti. Kwa hiyo mikono ilikuwa tunakabana. Yaani ilikuwa ndani hapatoshi mtumishi wa Mungu. Kila kitu kilikuwa bigili bigili. Mwisho wa siku nikafanikiwa kumuua yule nyoka. Nilivyomuua yule nyoka, yani ile sema nafyeka, yani anakatika kisawasawa japo huna chochote, lakini yani ukisema kwamba nafyeka, naangamiza, kitu kinaangamia.
Labda tuweke sawa hapo, wakati unakabana naye ni katika ulimwengu wa roho au wa mwili, unamgusa kabisa, unamshika?
Ulimwengu wa mwili unaoona wewe, mwili unamshika hivi.
Okay.
Japo yeye amekuja alivyokuja akupitia popote alitokea tu.
Lakini kwa hakuja kaniua roho, alikuja yani unamuona hivi na mnaonana hivi. Pale baadaye nikabidi sasa niseme nakufyeka, nilibahatika kushika shingo. Nisema leo nakumaliza kwa jina la Yesu. Nikabidi niseme malaika Mikaeli naagiza panga lako. Yaani nilivyosema nafyeka ndo nilimmaliza pale. Sasa kumbe bwana, nilichokifanya, nilikuwa natoa shuhuda juzi kanisani kwa washirika wangu. Nilichokifanya kumbe nilivyomuua yule nyoka, kumbe mke wangu wakati akiwa mdogo anazaliwa walichukua ufahamu wa yule nyoka, mke wangu damu ya kichwani ya kwenye utosi wakamnywesha yule nyoka. Kwa hiyo nyoka alivyokufa, mke wangu anatoka bafuni anafika ndani chumbani ananishangaa, wewe ni nani umekuja nyumbani kwangu? Kwa hiyo ufahamu aliondoka nao mazima. Sijui alienda wapi alivyokufa. Yaani ile ni kitu ambacho sitaisahau katika maisha yangu. Japo ni mambo mengi yamenitokea, lakini ni kitu ambacho sitaisahau. Amenisahau mazima. Yaani Uncle Sami ananiuliza wewe ni nani umefuata? Ni mkali. Yaani amekuwa kama mwanzo. Mkali, yani umefuata nini? Toka.